Nianze kwa kusema Idi Mubarak kwa ndugu zetu wote Waislamu ulimwenguni kote. Leo ni siku muhimu kabisa, tulikuwa na mfungo wa siku 30, lakini leo tunasherekea sikukuu ya Idi ulimwenguni kote. Sasa acha nikupe story kumhusu DJ wa Harmonize, DJ7. Kama unakumbuka, tumeona Harmonize akiwa akishare vitu mbalimbali kuhusu Kajala, kwamba anamhitaji Kajala warudiane na vitu kama hivyo. Tumeshuhudia mengi sana ambayo Harmonize alikuwa akiyafanya. Kupitia Insta story ya Harmonize ameshare picha na video fupi zikimwonyesha DJ7, DJ wake. Kwanza Harmonize aliposti video ya kwanza kwenye Insta story fupi kabisa ambayo inamuonyesha 7 akiwa amevaa t-shirt yenye picha ya mrembo anaitwa Poshy Queen. Of course tunamfahamu wote Poshy Queen. Sasa ukiangalia video hii inamuonyesha 7 kwenye t-shirt kwa juu hapa kuna picha ya Posh, alafu kwenye caption Harmonize kwanza amemtagi DJ7, alafu pia akamtagi Poshy Queen akaandika this one is so cute. Alafu kwa pembeni hapa akasema make ikabidi ncheke. Nilijua niko peke yangu, kumbe kuna wanaolia kimya kimya. What a romantic gang. Kwamba kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize anasema kwamba alijua yeye yuko peke yake ambaye analia kisa mwanamke, kumbe wako wengi ambao wanalia kisa mwanamke. Na hapa amemtagi 7 kama unavyoona na Posh, akimaanisha kwamba DJ7 analia kwa mrembo Poshy Queen kwa hiki ambacho Harmonize amekiandika hapa, kwa sababu pia ukiangalia video hii ambayo ameshare Insta story inamuonyesha 7 akiwa amevaa t-shirt ambayo kwenye kifua ina picha ya mrembo Poshy Queen, alafu pia kwenye hii t-shirt kumeandikwa majina hapa ya Poshy Queen, yani jina la Poshy Queen linasomeka kwenye hii t-shirt hapa. Lakini pia baada ya hapo Harmonize aka share picha ambayo pia inamuonyesha DJ wake hapa 7, alafu baada ya kushare picha hii Harmonize ameandika, tumeamua kutochezea hisia za watoto wa kike tena. Tumechagua kujishusha, kuwanyenyekea wake zetu. Tumechagua kuwa bora zaidi, and this is Romantic Gang, na kuweka kiemoji cha kopa, alafu akamtagi DJ7 kwamba wameamua kutochezea hisia za wanawake, wameamua kujishusha, kuwanyenyekea, kuwa romantic. Na hapa mwisho akasema ni Romantic Gang, kwamba sasa hivi wao wanajiita Romantic Gang, kwamba 7 pia na yeye ameamua kujishusha na kuamua sasa kumlilia mrembo Poshy Queen. Na hapo ukiangalia katika hii nguo ya 7 kwa mbele kuna picha ya mrembo Poshy Queen, na Harmonize ameishare hii na kusisitiza kwamba right now wao wameamua kutochezea hisia za watoto wa kike, kujishusha na kuwanyenyekea, na wao sasa ni gang ambao inaitwa Romantic Gang. Kwa hiyo 7 pia kama alivyosema Harmonize ameamua na yeye sasa kuanza kumlilia mrembo Poshy Queen. Sasa tuelewi pengine nini kinaendelea na mpaka 7 kuamua kufanya kitu kama hicho. Ndio hivyo tena, Harmonize ameshare vitu kama hivyo kuhusu Poshy Queen na DJ wake 7. Niambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Harmonize ameshare hapa kumhusu 7 na Poshy. Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.